Cha takwimu za bei wa ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali ndugu Hamisi Abdurrahmani Mshamu amesema hali hiyo imechangia kushuka kwa bidhaa mbalimbali kutokana na kupatikana kwa wingi. Amefahamisha kuwa bidhaa za chakula na vinywaji visivyo na kileo imeshuka na kufikia asilimia 1.0 kutoka 3.8, ukiwemo mchele wa Mbeya kufikia asilimia 2.4, sembe 2.0 na sukari 2.0.
Kutoka asilimia 2.7 ambayo hii tulizungumza katika mwezi wa Mei 2018. Tukiangalia bidhaa za chakula na vinywaji visivyokuwa na vileo imeweza navyo kuongezeka kufikia asilimia 2.3 kwa mwezi wa Juni 2018 tukilinganisha na negative 0.3 kwa mwezi wa Mei 2018. Na kwa ujumla fahari zetu za bei kuongezeka kufikia 108.4 kwa Juni 2018 kutoka 104.7 kwa mwezi wa Juni 2017.
Mhadhiri wa uchumi kutoka Chuo Kikuu cha Taifa SUZA, Dr. Suleiman Msaraka amesema hali ya uzalishaji wa bidhaa za chakula kuwa nzuri imechangia kushuka kwa kasi ya mfumuko wa bei za bidhaa za chakula hapa nchini.
Sababu kubwa ni chakula. Sababu kubwa ni chakula. Sasa hata duniani chakula kimepanda kidogo. Hata ukitizama hizi sababu zinasema Kenya umepanda mfumuko wa bei, Uganda umepanda vile vile, lakini ukitizama sababu zote vile vile ni chakula kidogo na utilities. Sasa ukitizama, lakini sababu kubwa hizi chakula kwani kimepanda kwa hapa Afrika Mashariki au Zanzibar zaidi, utaona kwamba mwezi wa Ramadhani pia umechangia, kwamba season imechangia.
Meneja msaidizi Benki Kuu Tawi la Zanzibar ndugu Moto Lunganele Lukobi amesema bado hali ya uchumi ipo katika tarakimu moja kama serikali ilivyopanga, hivyo ipo haja kwa sekta husika kuhamasisha kilimo ili kutoa unafuu wa kasi ya mfumuko wa bei za bidhaa hapa nchini.
Lakini essence ya kufix ni nini? Kama alivyosema mwenzangu, ni kulinda walaji, kwamba ukiacha wazalishaji wanaweza kauza wanavyotaka kulingana labda na shortage, na hasa si Zanzibar sukari nyingi ni imported. Ukiacha kufix alafu ukaileta ya nje ikauzwa juu zaidi, na yeye yule atapata tamaa ya kwenda wapi? Juu zaidi. Kwa hiyo mnakuta zinaenda kule kule, kwa hapati ile nafuu ambayo mwananchi anataka kuipata. Kwa hiyo wewe tunakufix uuze hapa, lakini hawa tunawafanya wanakuwa ghali zaidi.
Nikiripoti kwa habari za biashara na uchumi.